Naga. Naga.
Oh. Ndugu yangu. Oh, ni aje mzee?
Poa vipi ndugu yangu?
Fresh.
Poa safi. Ndugu yangu zamani bwana.
Karibu.
Jamali sijui nimemkuta.
Jamali.
Eh.
Si niseme una bahati mbaya, bahati nzuri. Jamali hapa hayupo. Jamali amesafiri kikazi.
Amesafiri?
Eh. Ah, amesafiri kikazi. Na kwa maelezo yake ambaye yeye alinipa mimi, ameniambia huko Songea alikoenda atakaa wiki 3, zimepungua kabisa wiki 2. Natoka aondoke leo na siku kama ya 3 hivi. Vipi, kwema kwanza?
Yaani sijui niseme kwamba ana bahati mbaya au sijui tu kwamba ni mkosi. Unajua ndugu yangu nimepoteza simu.
Pole.
Lakini pia kupoteza simu mimi naona sio shida sana kwa sababu simu zinanunuliwa. Mgeni wangu ametoka kijijini na anakuja huku kwa sababu yangu. Sasa simu mimi nimepoteza na yeye namba anayo kwenye karatasi. Sasa nimechanganyikiwa kabisa ndugu yangu hapa.
Ase, pole sana ndugu yangu. Narudia tena. Pole sana. Sasa labda mimi nikushauri kitu kimoja, sawa? Kwa nini usiende stendi? Maana magari ambayo yanatoka huko wewe unajua nini? Iko kijiji. Kwa hiyo na mimi ukishafika stendi, yeye akishafika, sio unamchukua tu mnaondoka.
Yaani ujue namuulizia Jamali kwa sababu Jamali yeye ndio mtu wa kwanza yaani yeye ndio mtu aliyenisajilia ile line. Kwa hiyo nitegemea nikimkuta hapa basi tuende kwetu tukaliniwe ile line wakati hata kabla mgeni wangu hajafika. Sasa hivi unavyoniambia kwamba amesafiri na hawezi kurudi karibuni, si ndivyo?
Sasa pole sana. Pole sana. Kwa ndio hivyo Jamali hayupo.
Niongo hapo wewe basi, mimi nashukuru. Wacha tu niende.
Basi sawa.